Idadi ya mashabiki ambao wapo nje ya dimba la Benjamin Mkapa ni kubwa, na hawa ni miongoni mwa wale tu ambao hawajafanikiwa kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga yao ikicheza dhidi ya Mamelodi.
Hapa
Natamani kujua sababu iliyowakwamisha ninyi kuingia ndani wakati kiingilio ilikuwa ni bure na mageti yalikuwa wazi mapema kabisa.
Wanatuambia uwanja umejaa wakati uwanja hujajaa. Tunapiga hadi simu.
Uwanja hujajaa kivipi? Wewe upo nje na ndani
Tumewapigia watu waliokuwepo ndani, wanatuambia uwanja hujajaa.
Sikiliza. Umesikia blaza? Yaani kama wanataka kweli bure tuingie, alafu tunafika muda huu wanasema uwanja umejaa. Yaani bora wangetuambia mapema, sio kwamba tunakosa 5,000 au shilingi 10,000. Watuambie mapema tujiandae tukate tiketi. Hata hivyo wenye tiketi wako huku nje pia wanasema uwanja umejaa. Wafungue mageti na wenye tiketi waingie basi. Wenye tiketi wako huku nje wamejaa pia. Waseme siku watatutegemea tutakuwa hatuji. Tumejitoa.
Uwanjani wewe umefika saa ngapi?
Tunapiga simu ndani. Walioko ndani kuna watu wametangulia. Viwanja vijajaa.
Sasa wale waliowahi si ndio wamejaza uwanja?
Sio waliowahi brother. Unatangaza kule ya nini? Sisi bana sio hivyo. Kuna vitu viko wazi.
Brother, wewe mwenyewe mwandishi wa habari, wenzako wengine wako ndani mwandishi wa habari. Waulize. Waulize uone.
Waulize ndio.
Waandishi wa habari wenzako si wako ndani? Waulize.
Mnahisi nyie mmebaniwa kwenda kuishuhudia?
Afisa wetu wa habari Ali Kamwe amepita kwenye kila media, anatuhamasisha wanayanga. Tiketi 40,000 ziko wazi. Wote tufike, tutaingia wote, tukaishanikiza timu yetu kupata ushindi. Tunafika hapa na tupiga mabomu, uwanja umejaa. Umejaa vipi? Kwani sisi tunakosa hela za kununua tiketi? Sawa, wamejua toka saa 10 uwanja utakuwa ujae. Watengeneze mazingira uwanja wa Uhuru, watuwekee TV hata tuangalie. Tumekuja huku tumeacha na kazi zetu, tunaipenda timu yetu.
Bwana, mimi nasemaje?
Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya timu yetu.
Kwa Yanga yetu sisi tunaipenda, ndio mpaka sasa hivi tunaendelea kukomaa mpaka tuingie.
Wanatushana mabomu nini? Hatukubali.
Wao wanasemaje? Mkizungumza nao wanasema vipi?
Uwanja umejaa.
Uwanja umejaa.
Wanalia uwanja umejaa.
Haya, tumekubali uwanja umejaa. Watufungulie na uwanja wa Uhuru. Watufungulie tuwashie TV tutaingia. Vibe ni lile lile. Watuwashie na TV uwanja wa Uhuru tuingie.
Kinachowauma si kutokuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kinachowauma ni kukosa miundombinu ya nyinyi kuiangalia Yanga ikiwa inacheza.
Walitushanikiza wenyewe, wakasema tufike kwa wingi kuja kuishangilia timu yetu. Tuje tushangilie timu yetu. Haya sawa, wenye tiketi
Na Yanga ndio hiyo inaingia.
wenye tiketi nao mbona wako nje? Ina maana utaratibu na miundombinu ni hafifu. Wangetengeneza mazingira, wenye tiketi pia wako nje. Kuna watu hapa wana tiketi za VIPA wako nje.
Mimi nimeuliza swali hapa lakini haujanijibu wewe pamoja na mwenzio. Nimeuliza muda gani mmefika hapa?
Toka saa 10.
Toka saa 10.
Saa 10 tuko hapa.
Unalojibu? Sogea mbele hapa, sogea ujibu.
Najibu mimi.
Wewe umefika saa ngapi hapa?
Nimefika kwa saa 1.
Saa 1 jioni.
Nimekata tiketi ya VIPC.
Angalia huku kakangu, angalia kamera.
Nimekata tiketi ya VIPC.
VIPC ambao ni shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
10,000.
Ndio.
Tiketi ya VIPC.
Ndio.
Angalia kamera.
Umekatia hapa hapa, si ndio?
No. Tangu asubuhi.
Tiketi iko wapi? Tuonyeshe tiketi. Tuonyeshe tiketi. Tuonyeshe tiketi.
Haijaisha mpaka ishe.
Weka kama unabisha, weka. Weka.
Mpaka 10 yako.
10,000 yangu hapa, niko nje.
Umekwenda pale wanakuambia
Najibu swali langu, najibu swali langu. Najibu swali langu. Nimekata tiketi ya VIPC shilingi 10,000. Niko nje. Unaniambia uwanja umejaa. Alafu umekata tiketi. Kwa nini unaendelea kuingiza watu alafu mimi niko nje?
kwenye hii tiketi aliyekaa nani?
Kwenye hii hapa.
Kwenye tiketi yako aliyekaa nani?
10,000.
Hili linawaumiza. Itakuwa vipi pale ambapo Yanga itawahitaji wananchi wake kwenye mchezo mwingine kuja kuanikiza?
Hilo ndo swali la msingi. Hilo ndo swali la msingi. Wanakosea viongozi kuweka tiketi bure. Alafu waliokata ndo kama mimi niliokata tiketi.
Linaumiza hata wale waliokata tiketi zao.
Unaambia sold out, alafu watu wameingia bure, wanaingia kwenye VIPC na B bure.
Ndicho nilichokuwa nakizungumza.
Ndo nachosema mimi. Wewe unajiita mwananchi, unaweka watu bure kwa sababu gani? Wewe unajiita mwananchi, watu wamekuja, watu wako nje hapa, wana tiketi zao, wengine VIP A, B na C wako nje.
Tumefanywa kama watoto.
Unaambia uwanja umejaa.
Yaani hapa tumefanywa kama watoto.
Nimemaliza, mimi siongei sana.
Wamefunga mageti mapema mno.
Utaratibu wenyewe walitangaza bure, sio kwamba wananchi hawana hela. Wamesema bure. Kwa hiyo wananchi wamejitokeza kwa wingi washangilie timu yao. Matokeo yake wamefunga mageti mapema mno kabla wananchi hawajafika uwanjani. Wananchi baada ya kufuturu wamekuja kwa wingi, wao wamefunga milango. Kwa hiyo
Bure hii ilikuwa ni kwa mzunguko tu, si kwa uwanja mzima. Pengine labda kuchelewa kwenu hamuhisi kama ni sehemu ya ninyi kuwepo nje hivi sasa?
Hapana, VIP kama VIP naye wanasema imejaa. Watu wana tiketi za VIP hapa hapa tulipo hapa.
Bana, nimesikia unazungumza kuhusu tiketi ya VIP.
Kuna baadhi wana tiketi za
VIP ipi? B, C au?
B inajaa vipi VIP? Ikiwa mzunguko ndio bure.
Geukia kamera kakaangu.
Mzunguko ndio bure. Sawa? Watu wana VIP wamefika hapa. Unaambia VIP imejaa. VIP inajaa vipi? Sababu unaingia hapa baada ya geti la kwanza, ukiingia ndani ile VIP lazima upanchi kadi yako. Sasa wale wameingia vipi kukaa pale?
Swali la kujiuliza hilo.
Hilo ndio la kujiuliza. Yaani unajua ni nini shehe wangu? Pointi ni moja tu. Ukiweka bure weka na vigezo. Sawa? Ungeweka bure, huyu ana jezi maana ni mfia timu, si ndio? Leo hii ameshindwa kuingia kuangalia timu yake. Kuna mtu kule hata mechi ya Yanga na Ndanda haji. Lakini bure anakuja kujazana, kuna watu wafia timu humu. Wanatoa gharama zao. Unajua kulipia kiingilio ni kuisupport timu. Kuingia bure ni kwenda kupiga kelele kwenye timu. Ukifungwa hao wanakaa kimya. Lakini mimi mechi zote nipo hapa. Mechi zote za Yanga, iwe Chamanzi, iwe hapa, hata mkoani kama na nafasi inabidi niende.
Mimi mwenyewe nimetoka mkoani.
Sawa.
Nimeishia nje.
Lakini sasa shehe wangu, wale wanachokifanya hawa ni kitu cha kipuuzi, sio cha kusapoti. Sawa? Sisi tulitakiwa bana, geti hili waingie watu wa bure kama walivyofanya mapema. Walivyoingia watu wa bure wangefunga geti yenu limeisha. Watu waliolipia kadi, piteni geti upande wa Simba ile ambayo inajulikana. Piteni geti la Simba.
Utaratibu mbovu umewaathiri wale waliokata tiketi.
Yes, utaratibu mbovu umeathiri watu wote. Yaani umeathiri hata mtu wa bure, kwa sababu muda huu kuna watu wanaumia wanakimbizana bure bila kuwa na faida yote. Wamefungua huku anatoka mbio. Wamefungua huku anatoka mbio. Mwisho wa siku unakuja unaumia yani. Kwa sababu ya kuipenda Yanga. Yaani kama wanaweza wakapata ujumbe huu mapema, wafunge TV, si tukae nje tuangalie, tutashangilia. Mimi sitoki mpaka timu yangu ipate matokeo, kama ni ya 0-0, ya kufungwa, ya kushinda, lakini ndo natoka hapa. Wala sina haja ya kwenda kugombania getini niingie.
Kulishawahi kuwa na gemu ya bure hapa kabla ya hii na watu waliona matokeo yake na mwitikio vile ulivyokuwa. Hawakulifikiria hilo kwenye hii mechi ambayo walisema kwamba ni bure na hakukuwa na vigezo vyovyote kama
Nakwambia hivi shehe wangu, mechi za bure zilikuwa nyingi. Tulianza kwa TP Mazembe kipindi cha Manji. Watu walikufa upande huu hapa. Sawa? Tukaja na mechi ya bure ya finali, unakumbuka eh?
Vizuri.
Watu waliumia ya Simuaji umeona?
Vifo vilitokea.
Sawa eh? Na leo hii geti lilivunjwa lile mapema waliokuwepo, watu wameumia. Kipi ambacho wajifunze kama sio upuuzi ni nini? Yaani matukio mawili unashindwa kujifunza. Weka vingine hata shilingi 2000 2000. Watalipia wale ya timu ambao wenyewe wako tayari kwa sababu ya timu yao. Umeona? Wewe umeamua kuwapa support, weka 2000 2000 sera ndogo. Watu wataingia. Lakini